Shukrani. Sasa mzee wangu usiondoke, kaa hapo hapo. Na miongoni mwa timu ambazo kwa England ambazo zimekuwa zikitawala sana ni Manchester City. Naona kuna jamaa hapa kavaa jezi yake ya Manchester City, manake atakuwa ni shabiki na bila shaka soka analijua kama mzee hapa alivyotoa comment zake za kisomi kabisa, kapiga umombo. Eh bwana, umesikia hapa kama mzee alivyochangia, na wewe tuambie.
Mzee yuko sahihi. Ujue timu ya taifa haina mwenyewe. Na Tanzania sio wa kwanza tu Samatta. Tanzania walipita watu mashujaa, wakina Mwameja Tanzania wani wamepita, wakina Lunyamila wamepita, na kuna mtu kapita muda amesema kwa Mzize ana uzoefu. Kidogo nimeumia sana. Mzize amecheza na mechi kubwa Mamelodi Sundowns, klabu bingwa ameshiriki mpaka finali shirikisho ameshiriki na amevaa medali. Leo nataka uzoefu gani Mzize akupe safari hii? Hii kidogo imenitia mashaka kidogo mtu kusema. Na hapa hapa katika kijiji hichi kuna watu waliwasifia Spain. Spain waliwapa vijana nafasi wadogo tu kwenda kwa mabingwa.
Wakina Lamine Yamal.
Lakini leo hii Tanzania tunashinda kwa vijana wetu. Ndio wachambuzi wa Tanzania. Ulaya wana timu, Tanzania hawana timu. Ndio wachambuzi wa Tanzania walivyo.
Sawa, twende moja kwa moja. Unaona wanaweza kafiti au hawawezi kufiti?
Unajua mpira mchezo wa nyakati. Huu ndio wakati wake sasa hivi. Unajua kama mfano kama Msuva. Msuva bado ana timu. Yeye ni uhalisia kabisa. Kwa hiyo timu ya taifa ni tarehe 4 tunacheza sikosei kitu kama hicho. Kwa hiyo kocha ameangalia wapi mchezaji mwenye muda sasa hivi kwenye uwepo wake. Mfano kama Mzize sasa hivi. Ndio mchezaji kwenye ubora wake sasa hivi Mzize. Amefanya vizuri na juzi amefunga tumemuona hapa Mzize. Kwa hiyo namba 9 sasa hivi mchezo wa muda huu current form. Kwa hiyo mimi naona bwana Morocco yuko sahihi sana kumchukua Mzize pale. Na imani kabisa anakwenda kupeleka katika nchi ya ahadi. Kama mzee wangu alivyoongea hapo. Tuwaamini wachezaji wazawa na vijana wa sasa hivi. Mpira ni mchezo wa nyakati sasa hivi. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, Tanzania sasa hivi tuache kukalili. Sisi tuweze kukalili. Samatta ameshatoa mchango wake. Hivi kwa mfano, toka Samatta ameitwa mpaka sasa hivi amesaidia nchi. Hakuna tusaidia. Ni yale yale tu. Na wao kwa kipindi Samatta anacheza hapa, meza hii walimkata Samatta. Bora Msuva kwa Samatta. Ameza hii leo kaachwa, leo hiyo inabidi aitwe tena. Yaani hao ndio Tanzania walivyo. Kocha msingi, kocha anajua, yeye ndo anajua mpira, anajua mbinu zake. Mimi leo hata kitu mchezaji wote kutoka under 20 wapi. Zamani watu wachezaji sio tu mtu Tukuyu alikuwa julikana anaitwa timu taifa. Mzee wangu shahidi hapo. Yeye kwa muda mrefu. Mtu kwenye ligi hayupo anaitwa timu taifa. Wala kwa mzee wangu. Tukuyu style kwenye ligi haipo mtu anaitwa. Lakini mdau mpaka mtu wa Yanga au Simba ndio timu taifa aitwa. Imani kabisa hao jamaa wanaenda kuleta maajabu kabisa. Tuache kukalili majina. Wewe umefurahi mfano kama Simba msimu huu. Msimu huu Simba watu watatu tu peke yake. Shabalala ameitwa na Barua na Ali Salim. Lakini zamani ilikuwa chaji 8 Simba, lakini kwa uhalisia Simba imefloku, wazao wako chini. Hiyo tabisha hii. Yanga wako 7. Sio kwa bahati mbaya, wanastahili kuitwa 7. Leo angalia kama Mdazili haya. Anastahili timu taifa, Mzize anastahili, Yobo anastahili, Baka anastahili, Kibabake anastahili. Sio kelele, lakini zamani ilikuwa ingekuwa fujo kwenye meza hii. Kwa hiyo ni Simba kwa tatu, lakini mpira mchezo wa wazi. Leo Simba anunguniki hapo. Wanaona kabisa mchezo wao wanaofanya. Kwa hiyo mimi naungana na mzee wangu, tuwape nafasi wakina Mzize na wao tunawapa jukumu watu angalie hizi video zinazotambaa. Tunawaamini kama Mzize. Mtu kama Wydad anamtaka Mzize, Wydad Casablanca. Mamelodi, wewe nani unamkataa?
Eh bwana, inatosha. Sawa, lakini bado tunaendelea kuzungumza. Sasa kidogo mzee wangu hapa, ili niweze kukaa vizuri, tuzungumze na mtaalamu mwingine huyu. Na wewe utuambie, umemsikia hapa mzee kazungumza, lakini jamaa pia naye amezungumza. Twende moja kwa moja naye maoni yako.
Kwa jina naitwa Bright Agustino Mgonda, ni mshabiki au mpenzi wa klabu ya Yanga. Mi kwa upande wangu naona kuna tatizo, hawawezi kuziba zile nafasi. Kwa nini? Kwa sababu mchezaji kama Waziri Jr cha kwanza performance yake kwanza ni ndogo, na yeye amehudumu zaidi kwenye vilabu vidogo, na pia hana uzoefu na mashindano ya kimataifa. Mimi hivi naanza kumjua Waziri Jr nilikuwa shule ya msingi.
Waziri kaisaidia lakini Stars kule Zambia.
Ile ilikuwa kama bahati nasibu tu, alipewa mpira kwenye sita ambao hata mimi naweza kufunga, akasukuma. Lakini kuna zile game tough, unacheza na Morocco, unatakiwa upate hata sare tu au Kongo ili uweze kusogea, labda kuna group ile unahitaji labda pointi moja uweze kwenda, wawili waende wawili warudi. Niko shule ya msingi mimi namjua Waziri Jr yuko Toto Afrika. Sasa hivi pale ana miaka 6 37. Yule ni mzee, hata Samatta mtoto. Yaani yule hafai.
Na Yanga walimwacha kumfukuza, sio kwamba walimuuza. Yule ni namba 9 lakini hafai. Pili, Mzize na Msuva ni mawinga, ni mawinga, sio mastriker wakati. Ijapokuwa pana mawinga ambao wana uwezo wa kufunga kama Msuva. Hiyo pia ni pengo, kwa sababu Mzize hawezi kuofa goli kama Msuva, kwa sababu kwenye Taifa Stars Msuva anamzidi Samatta mara nyingi kwenye kutuofa mabao pale ambapo Stars imeshikwa. Mzize kitu kingine sio kinda pia, Mzize pia umri pia umeenda. Mzize alikuwa bodaboda Iringa, na Mzize ana mtoto yuko form 1. Wengi wanagushi tu kwa maneno ya kuzugazuga, ile bodi ndo aliipenda ndo wakaona wamchukue.
Kwa hiyo moja kwa moja sasa twende moja kwa moja, unaona wanafiti au hawafiti?
Hawafiti hata kidogo. Yaani unaweza ukafananisha Msuva na Samatta. Samatta ana jina kubwa. Samatta ni kama Haaland, yaani anapolivaa ile jina unacheza na kama Tunisia. Mabeki hawapandi muda mwingi, wanaenda kwa shift kwamba hebu wawili tubaki. Huyu jamaa alicheza Aston Villa, ana profile, ila huyu na wewe umetuletea nani? Hapana. Wanaenda tunaelemewa. Kwa hiyo mimi siongei sana, kwa ufupi ni hivyo. Yaani itabidi na tumechelewa, kwa nini tunachelewa kutengeneza ma replacement kwenye baadhi ya maeneo? Mfano striker Bocco amecheza Simba miaka karibu na Azam karibu miaka 20, hatujatangaza replacement ya karibu striker mwenye japo karibu mwenye uwezo kama Bocco karibu, ndio tunao kina Mzize ambao mbingu na ardhi.
UBA TV, excellence is our signature.